Klabu ya Yanga baada ya kuwa na msimu mzuri, sasa wanazidi kuendeleza makali ya kuwa vizuri kwa pale walipoishia. Na baada ya miaka mitatu Young Africans imekuwa na wakati mzuri, na naweza kusema kwamba hilo halipingiki na namba hazidanganyi, tumeliona hilo. Sasa klabu ya Yanga inazidi, tunaweza kusema kwamba inazidi kuongezea makali ya kuwa bora zaidi na kuwa timu ambazo ni shindani barani Afrika kwa ujumla. Tukiachana na Tanzania, ni kwamba Young Africans imezidi kuwa bora. Kwa hiyo sasa hivi Young Africans inajipambanua au inajitengenezea ya kuwa moja klabu kubwa au moja klabu ambazo shindani barani Afrika na hata nje ya bara la Afrika. Sasa Young Africans wametuma ofa kwa moja ya wachezaji ambao wameonekana kuwa na wakati mzuri sana katika msimu mzima wa CAF Champions League mwaka huu, na si mwingine ni mchezaji kutoka Petro Atletico Luanda ambaye anafahamika kama GILBERTO. Ni mchezaji ambaye naweza kusema kwamba amekuwa na wakati mzuri sana msimu huu na ameonyesha makali kwenye CAF Champions League na kuonyesha kwamba namna gani ya kuwa mchezaji ambaye ni bora na mchezaji ambaye anastahili kucheza katika timu yoyote ile ambayo kubwa. Kwa hiyo GILBERTO amevutiwa, naweza kusema kwamba GILBERTO kwa kupitia ubora wake amevutiwa na klabu ya Yanga kwa ajili ya kuhitaji kuwa moja ya wachezaji ambao wanacheza katika klabu hiyo. Nazungumzia klabu ya Young Africans. Kwa hiyo Young Africans imetuma ofa kwa mchezaji huyo ambaye ni Kinda. Naweza kusema hivyo ni mchezaji ambaye mwenye wakati mzuri na hata ukiangalia umri wake bado anaruhusu kucheza soka. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye nikiona naona kabisa akienda Yanga ni sehemu sahihi kwake. Moja ni kwamba atakutana na wachezaji ambao bora zaidi, kwa hiyo kupitia kile kiwango chake huenda kikaongezeka zaidi na kuleta matokeo chanya katika klabu pale klabu inapopambania kupata kile ambacho inahitaji kukipata. Kwa hiyo kwa Young Africans naweza kusema kwamba inazidi kusonga mbali au Young Africans ina focus kitu ambacho kinakuwa endelevu, si kitu ambacho cha msimu mmoja, naweza kusema hivyo kutokana na aina ya sajili ambayo inafanya. Kwa hiyo kwa Young Africans naweza kusema kwamba wamekuwa na wakati mzuri hususan katika swala zima la kufanya better selection kwa wachezaji pale wanapowahitaji na waka perform vizuri katika klabu ya Yanga. Hilo halipingiki, tumeliona ndani ya mfululizo misimu mitatu ya Ligi Kuu Tanzania Bara tumeona Young Africans huwai wamekuwa bora, ni kutokana na sajili ambazo wamezifanya ndani ya mfululizo wa misimu mitatu yote kwa ujumla. Kwa hiyo kwa Young Africans naweza kusema kwamba ni swala la muda tu, tutaweza kuiona mbali zaidi na sivyo tunavyoichukulia au tunavyoifikiria kwamba Young Africans na tunazotamana klabu nyingine ambazo zina uthubutu kufanya hivyo tumeziona kama Azam FC, Simba Sport, na zenyewe pia zina uthubutu huo mkubwa wa kuhakikisha kwamba zinakuwa klabu ambazo shindani, japokuwa kwa Simba mambo yamezidi kwenda sivyo, kuonekana kuwa hali si shwari kwa namna moja au nyingine tu. Hicho kitu tumekiona kwamba Simba Sport wamekuwa mambo yao kwenda dilema au kutokunyooka kutokana na naweza kusema kwamba timu haiko bora. Tukizungumzia timu ambayo iko bora, basi tunaona mafanikio yale ambayo yanaonekana kwa kadri siku zinavyozidi kusonga, basi tunaona mabadiliko katika klabu, hususani upandaji wake, yani katika ile graph chart kwamba klabu inazidi kupanda si kushuka. Kwa hiyo kwa Simba graph yake naona inazidi kushuka, na maana kwamba Simba Sport hawako na wakati mzuri kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mwanafamilia, kama ni mara kwanza nikukumbushe subscribe maneno mekundu lako chini hivyo, na utakuwa umetisha sana na utakuwa umefanya vizuri sana. Na pia usisahau kuweka maoni yako hapo chini ya video, utuambie nini unakizungumzia katika swala zima la usajili ifikapo dirisha kubwa, na ambapo unaona au kitu gani ambacho unakiona katika klabu ya Young Africans kutokana na sajili ambazo zimekuwa zikihusishwa na baadhi ya wachezaji kwamba watajiunga na klabu Young Africans.